Klabu ya Simba imefungiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kutokuingiza mashabiki katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Constantine. Simba Sports Club imethibitisha taarifa hiyo kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram kwa kuposti taarifa hii kwa umma na kusomea hapa. Klabu ya Simba imepokea maamuzi kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kuhusu vurugu zilizojitokeza katika mchezo wetu dhidi ya CS Sfaxien uliofanyika Disemba 15 mwaka 2024. Uamuzi huo wa CAF umeifungia klabu yetu mechi mbili. Hata hivyo, adhabu hiyo imepunguzwa kuwa mechi moja kucheza bila mashabiki pamoja na faini ya dola 40,000. Hivyo tunapenda kuufahamisha umma kuwa tunaendelea kufanya taratibu ili kushughulikia uamuzi huo. Kwa maamuzi hayo, klabu inasitisha mauzo ya tiketi ya mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, na kwa mashabiki ambao wameshanunua tiketi, tunaomba tiketi hizo zitatumika kwenye mchezo ujao wa robo finali. Klabu ya Simba itaendelea kusimamia taratibu, kanuni na sheria zinazozingatia usalama wa jumla katika michezo. Imetolewa na kaimu afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba tarehe 14 Januari 2025. Hiyo ndiyo taarifa ambayo wameposti Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wakithibitisha kufungiwa kutokuingiza mashabiki katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya klabu ya CS Constantine. Ni upi mtazamo wako juu ya taarifa hii? Na mniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.